Fika 200, saa hii ni 130. Siku hizo tulikuwa na shida kadhaa, eh? Hata ndugu yetu na mheshimu ambaye ni His Excellency Kalonzo, kwa sababu ya shida yenye ilikuwa nayo, alikuwa amevaa sufuria kwa kichwa huko Nairobi. Ukweli ama sio kweli? Lakini Mheshimiwa Rais amebadilisha saa hizi chakula, kila mtu anapata chakula. Hakuna, umeona Kalonzo akivaa sufuria tena? Hakuna, kwa sababu rais amebadilisha maneno ambayo tulikuwa nayo shida katika siku hiyo. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe. Ninajua kuna mambo mengine mliniambia hapa yenye inahusiana na mambo ya utawala. Mimi nashukuru machiefs. Leo wote mmekuja, nikafikiria mlikuja kunikaribisha. Kumbe nusu yenu ni alumna ya shule. Ya? Mlivyoamshwa mkakuwa nusu. Lakini nilifurahi mmekuja hapa. Sisi tunataka kunyorosha mambo ya utawala. Hawa chiefs walikuwa wamekaa, kuna wengine hawajaenda training yoyote na wanaendelea na kazi. Kuna wengine wamekaa miaka 20. Leo nilikuwa Embakasi huko miaka 20. Wengine wamekaa Sugani hawajaenda training. Sasa tulikuja jukwaa la usalama, hawa hawa machiefs wakaniambia tuko na shida, hatujafanyiwa training, tuko na shida mingi. Sasa tumeenda kukwamua 1000, nilienda ku launch leo wakianza training. Next month tutatuma another 1000. By December all 8000 chiefs na assistant chiefs ambao hawajakuwa trained watakuwa trained, alafu wanakuwa prepared for promotion kama vile waliniomba tukiwa jukwaa la usalama hapa hapa Makueni. Najua hampendi chiefs, lakini pigia mimi makofi tu kwa sababu sasa ni kama mko na grudge na chiefs, eh? Hampendi chiefs? Si mlikuwa mnasema mnataka locations? Mnataka locations? Location inasimamiwa na nani? Si mnataka chiefs wengine, lakini hawa chiefs lazima tungenyorosha kazi yao. Tunapanga kuwatafutia pikipiki ambayo itatembea nayo ndio isaidie hawa kufanya kazi. Kama vile mlisema pia kuna mambo mengi yenye yanahusikana na hawa chiefs ambayo tunapanga ihakikishe kwamba isonge mbele ndio hii nchi ikae vizuri, na hawa chiefs tunawafanyia vizuri, wafanyie pia wananchi vizuri. Pia nimesema kwamba katika mambo ya administrative units kuna locations ilitangazwa 2017, 2016 na haijawahi kutangazwa advertisement. Sasa nyinyi mnataka kuniharakisha na ni vitu imekaa karibu 10 years. Yeah? So tunataka kutafuta pesa kuhakikisha we operationalize all those administrative units. Tunafanya hiyo plan na tutaongea na Treasury kwa the next supplementary budget ndio tupewe pesa ya kutangaza, ndio tu operationalize those locations and sub locations. Mkitupatia tu time kidogo, we will make sure that those requests that you have made kuhusu administrative units itaweza kutengenezwa ndio sisi tuweze tukapeleka nchi yetu isonge mbele. Kwa hivyo watu wa Makueni tunawapenda. Mheshimiwa Rais anawapenda. Serikali ni yenu. Serikali sio, unajua huyu Terry alifanya kazi na jamaa mwingine ambaye alikuwa akifika tu mikutano ya Wakamba, akiona tu mkutano yote ya Wakamba, hata siku nyingine alikuwa Machakos anasema, "Wakamba, habari zenu, kura yenu inaweza fikisha mtu kuwa rais? Hakuna kura hii yenu inaweza kufikisha kuwa rais." Haya, kidogo akiwa anasema kwa hii serikali shares yenu ilikuwa ngapi? Alikuwa kwa mkutano yoyote tu anakumbusha watu, mimi ndio napeleka karatasi ninasahihisha mashares. Hata huyu Terry mwenye alikampenia rais alikuwa anaambia Terry, hapana, kwa ofisi yangu usisonge songe mbele, shares yenu ilikuwa kidogo. Hata kama huyu aliomba kura. Sasa huyo mtu ni wa madharau, wa mashares, wa kupimia raia, kufanyia hawa kazi kulingana na vile wamepiga kura kwa sijui wapi wapi. Hiyo ni mtu anaweza ongoza nyinyi? Anaweza ongoza nyinyi? Sasa juzi amesema yeye ndio the best. Ati kwa opposition Kalonzo sasa ataenda kupanga laini kumpigia yeye kura. Yaani huyu Kalonzo kweli, ila acha niulize swali. Wakati, na siwezi danganya, simuende muulize yeye. Wakati ulitengeneza serikali, Mheshimiwa Rais aliita Mheshimiwa Kalonzo akamwambia kuja tuunde serikali pamoja. Mimi nilikuwa hapo. Na mnajua mimi ni kijana ya pastor. Na mnajua Kalonzo pia ni wa AIC. Mimi ni wa pastor na Kalonzo ni wa AIC. Najua hawezi sema uongo, aliambiwa kuja serikali. Akasema, siwezi kuja serikali kwa sababu ya hii, wacha nibaki opposition, nifanye nini? Wakati Kalonzo alikuwa anaambiwa kuja serikali, huyu mtu wa Mashias wa Munyoro alikuwa anatuambia hapana, huyo Kalonzo hakuna haja, huyo ni watermelon, wachana na yeye. Msimpatie akuje serikali.
Sasa niliona juzi wakiwa mkutano, ule mwenye alikuwa anatusi Kalonzo alikuwa anaambia Kalonzo ati yeye ni cousin. Na sasa ameanza kuwa cousin yake. Eh? Hii utapeli ya siasa jameni. Kama alijua Kalonzo ni cousin, kwa nini hakuita yeye wakuja wakuwe serikali pamoja wakiwa macousins kwa serikali? Eh? So tuwache siasa ya utapeli. Kalonzo kwa sababu ni mtu Mkristo na ni rafiki yangu personally, ni rafiki yangu na ni mtu namheshimu. Mi nataka nyinyi mumpembeleze polepole, ambieni wewe badala ya, kwa sababu hii mtu ya cousins, unaona hii mtu mwingine ya cousins hii, unafikiria ata support Kalonzo? Ah, sasa anamwambia shares yako ni ngapi? Anamwambia no, ngoja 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 ngoja, atamwambia kuna cousins na kuna cousins wakubwa. Ya, sasa yeye ni cousin mkubwa, ati yeye sasa Kalonzo amfuate nyuma. Ah, ya. So ambieni Kalonzo, the safest place to make a difference at the moment ni kwa broad based government. Aingie kwa serikali. Hata ule party leader yake alikuwa anamsukuma, ndio anajua njia. Tumekuja tumekaa na yeye, na unaona wakati Raila Odinga ameingia serikali, amekuja pia na maono yake na sera zake, na tumefanya pamoja kubadilisha from October, November. Watoto wakirudi kutoka shule wapate inasonga songa karibu ifike mabati. Tumekubaliana? Alafu next year mwezi wa mbili hivi tukuje tufungue. Hiyo itatushinda bwana ma. Yeah. Mnafikiria ni pesa kidogo? Onesmus Suzuki na wengine tasanyana wajenge wall hapo, ni mambo kidogo. Ile kubwa. Lakini performance iko sawa sahi. Mnajua ikikuwa national school mtakuwa na shares kidogo. Unajua ikikuwa national school sasa inapeleka watoto kutoka Kenya mzima. Eh? Umeelewa what I'm saying? Nyinyi mnataka shule ijengwe mzuri ama mnataka ikuwe national school? Eh? Mnataka shule ijengwe mzuri ikuwe properly built ama mnataka ikuwe national school? Ijengwe vizuri, si ndio? Yeah, basi sasa wacha nimewapatia tu siri. Ikikuwa national school hatungekuwa na hii mkutano. Ingekuwa ni mkutano lazima mtu angetoka Marakwet penye mimi natoka akuje, kwa sababu mtoto ako hapa, mwingine atoke Mombasa akuje hapa, mwingine, kwa sababu hii shule inasaidia community ya hapa Mbooni. Tujenge tu mzuri na isaidie watu ya hapa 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 sehemu hii. Lakini mkienda kukaa chini na kubaliana ikuwe national school, tutawasaidia ikuwe national school. But the most important.